Dada, shida gani? Mbona upo katika? Unajua sijakuzoea kwa hivyo. Wahenga wanasema kwamba ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Niambie basi imekusibu kitu gani?
Baba!
Huku ndio kwetu, ndio kwetu. Huku ndio kwetu mama. Huku ndio kwetu, ndio kwetu. Huku ndio kwetu mama.
Wanangu, nimewaiteni hapa jambo nataka niwaeleze. Hapa kijijini tunavyoishi, tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo na nyinyi nataka muishi kwa upendo, mumheshimu kila mtu. Sawa?
Ndio baba.
Sitaki niwapoteze kama nilivyompoteza marehemu mama yenu. Mnajua, japo sitaki kuelezea kiundani zaidi jinsi alivyofariki mama yenu. Kwa hiyo na nyinyi nataka muishi vizuri na watu. Sawa mwana?
Sawa baba, sisi tumekusikia. Tutaishi unavyotaka wewe na tutaishi, tutamheshimu mkubwa mdogo, aliotuzidi, wote tutawaheshimu. Tutakuwa kama wewe baba yetu. Hatukuangushi.
Baba, nikwambie kitu kimoja kama alivyosema dada kwamba sisi tumekuelewa na tutafanya vitu vyote ambavyo umetuambia, kwa sababu wahenga wanasema kwamba kifuacho mtu chake, na unajua dhahiri baba kwamba sisi tumebaki na wewe tu, kwa hiyo hatuna budi kusikiliza.
Sawa. Sasa ngoja niwaache, inaenda hapo shambani mara moja.
Unaingia pale juu.
Kwa hiyo ndio hivyo basi, msiniangushe.
Ila usielewe kurudi.
Ah, sawa. Nawapenda wanangu.
Ah, nakupenda pia. Tuchukulie na miogo.
Haya, sawa.
Huku ndio kwetu, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama. Huku ndio kwetu, ndio kwetu, huku ndio kwetu mama, ayo kwetu, huku ndio.
Na hazi
Zote zikutoke juu yako.
Afadhali nilivyokukuta hapa, kwa sababu mwanamke mrembo kama wewe hapa kijijini, kuna mwanaume anahitaji kukuoa.
Kweli ni jambo jema, lakini mwanaume ataweza kweli masharti yangu?
Masharti yapi hayo?
Nataka hawe na nguvu za giza.
Yaani unamaanisha awe mshirikina?
Huku ndio kwetu, ndio kwetu. Huku ndio kwetu mama. Huku ndio kwetu, ndio kwetu. Huku ndio kwetu mama. Huku ndio kwetu, ndio kwetu. Huku ndio kwetu mama, ndio kwetu.
Sada! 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 Hebu njoo hapa. Sada mwanangu, najua wewe ni mtoto sana, lakini pia unahitaji kujua mambo mengi sana katika kijiji chetu. Ila mwanangu, utajua baadhi ya mambo. Sada mwanangu, kuanzia leo hakuna kutoka nje ya hapa nyumbani, sawa?
Kwa nini mama?
Nimeshasema kuanzia leo usitoke nje ya hapa nyumbani kwetu.
Je, nikitaka kwenda kuwasalimia marafiki zangu?
Alafu wewe, mama huwa hapingwi. Hii tabia sijaipenda, isijirudie tena, sawa wewe?
Sawa mama.
Mzazi akiongea imeisha, ni mwiko kumpinga mama, sawa?
Sawa mama.
Uwe na tabia hiyo. Nenda kaendelee na kazi zako.
Shonzwe na Haze.
Sema shida yako.
Namuulizia dada yako Razia, nimemkuta?
Una shida naye gani?
Ni mazungumzo naye machache kidogo. Nakuomba kama yupo naomba uniitie.
Oh. Basi sawa, subiri nikakuitie.